Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi wafuatiliaji wa video zangu, nasema alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, kwa siku nyingine, kwa wakati mwingine, nimependa kuwaletea somo hili, somo adhimu kabisa. Nitazungumzia kwa wale ambao kwamba wana shida ya kuumwa na kichwa mara kwa mara, lakini pia mtu yoyote ambaye amesibiwa na matatizo ya kishaitani ama matatizo ya kisihiri, basi achume majani ya mti huu ambao ni mkunazi, mti adhim. Achume majani yake ayavuruge na maji, akishamaliza apate glass ya mti huu. Baada ya kuwavuruga ahakikishe yawe yamebadilika rangi, kisha apate glasi asubuhi, glasi jioni kwa muda wa siku 7 tu, ikiwa una tatizo la kuumwa na kichwa mara kwa mara. Lakini ikiwa pia una tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume, basi chukua mti huu, chukua mizizi yake, ujazo wa kiganja chako, kisha chemsha. Chemsha, ushamaliza kuchemsha, pata nusu glasi asubuhi, nusu glasi mchana, nusu glasi jioni, kwa muda wa siku 5 ama 7 tu peke yake. Mfalme utakuwa wewe ndani ya nyumba. Na haya masomo yangu natoa kwa wale ambao kwamba wananielewa na wanaelewa kwamba nazungumzia nini, sababu kuna baadhi ya watu wasema shirki, unawafundisha watu shirki. La, siwafundishi watu shirki, sababu Mwenyezi Mungu ameiumba hii miti, na tuseme tu hichi ambacho kwamba tunakifanya sisi, si kwamba tunaanza kufanya sisi, la, walifanya waliokuwa kabla yetu sisi. Sababu tukiangalia waliokuwa kabla yetu sisi, mababu za mababu zetu walikuwa wanaenda hospitali gani? Walikuwa wanajitibia vipi matatizo yao? Walikuwa wakitatua vipi matatizo yao? Ama wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kuna hospitali? Hakukuwa na hospitali. Kwa Mwenyezi Mungu ameileta miti, tumuombe Mwenyezi Mungu. Lau utaumwa na kichwa useme Mwenyezi Mungu, unachukua mti huu, huu mti wewe ndio ulioumba, umenijalia kumea katika ardhi hii tukufu, basi nakuomba kupitia mti huu nitakapoutumia, nataka kichwa changu kipone, na iwe sababu mti huu uwe sababu ya mimi kupata shifa kwa uwezo wake Rahman. Na Mwenyezi Mungu anajalia kaf na nun, anajalia kun fayakun. Kwa hivyo ikiwa unaona ni shirki, wacha, usikomenti vibaya, no, wacha, sija kulazimisha. Na waekea tiba hizi wale ambao kwamba wanajua na wana matatizo na wanahitaji msaada, bila kumlipisha mtu, bila kumlazimisha mtu. Kitambo nichukue picha ya mti niweke, nahitaji pia wale ambao kwamba wako mbali wajitibie pale pale walipo nyumbani kwao kule kule mtu pale alipo, maanake ni miti ambayo kwamba inapatikana kila mahali. Kwa hivyo ukiwa unaona ni shirki, wacha, sija kulazimisha. Ukiwa unaona ni shirki, wacha. Ikiwa unaona kwamba ni sahihi, bismillah, tuende pamoja. Kila somo nitakalotoa, weka komenti yako. Unahitaji kuomba somo lolote, niweke komenti yako inshallah, na nitakutengenezea somo nikutumie. Una uhitaji wa dawa pengine tayari, basi pia inshallah nitafute, nitakutumia dawa kokote utakakokuwa inshallah. Wabillahi taufik.